Asante sana Mr. Speaker. Omosi ya Kababa 1 hour. Mimi nitaanza na mambo ya Rigathi Gachagua na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja.
Hauniambii Peter.
Sakaja, ulimwaga sausage, ukamwaga simokey, hujamwaga nyama.
Yaani anapenda nyama.
Mwaga. Mimi na support Sakaja, mwaga.
Mwage ndani.
Hujamwaga nyama.
Amwage ndani.
Wakati wenye tulikuwa tunaenda maandamano, hatuko tunaenda maandamano ati hatutaki Ruto. Tulikuwa tunaenda maandamano gharama irudi chini, au inaita hustler. Wenye wako Nairobi,
Na ndio anamwaga.
wenye wako Nairobi, wenye wako Nairobi, tuliwaambia vizuri wakati tulikuwa tunaenda maandamano, gharama irudi chini, hawakusikia, hawakusikia.
Ango.
Ati saa hii Rigathi Gachagua anaambia bwana Johnson Sakaja ati aangalie mambo ya hustler.
Na pia sisi ni hustler.
Bwana wa Kenya, bwana nitakuslap tena. Wakenya sio wajinga, Wakenya sio wajinga. Wacha ukweli ibaki ni ukweli.
Ni ukweli. Na itabaki ni ukweli.
Bwana Raila Amolo Odinga
One thing.
alitoa Kalonzo Musyoka, endeni muongee.
Mbali.
Sasa hii karibu 3 months swali yangu ni imeleta nini?
Akala kuna result.
Tuna bwana nitakupiga.
Imekuja.
Tunaambiwa vizuri ati kuna vipengele zingine zinafaa zichenjiwe.
Wana chenje chenje gi.
Wakati tulikuwa tunaenda maandamano, tukaambiwa msiende maandamano, Raila toa watu 7, UDA toa watu 7. Tukakubali.
Walere kunywa chai.
Hakuna mwenye alikuwa anaenda maandamano.
Kunywa chai huko.
Speaker,
Wacha hiyo ni media.
hakuna mwenye alikuwa anaenda maandamano. Tulisikia tukaambia Raila Amolo Odinga ndio gharama irudi chini, baba toa watu 7, Ruto toa watu 7, waongee. Sasa nasikia mtu wa UDA anakuja ndani anatuambia ati mpaka saa hii ati Kalonzo Musyoka amepewa 4 billion. Na kuambia kama uliona watu wa Azimio wanapewa pesa, je, watu wa UDA?
Almost mimi na yeye.
Watu wa UDA saa hii William Samoei Ruto ameongea uongo
Anadanganya.
hadi kushinda miaka,
Anadanganya ni president muongo.
ameongea uongo hadi Mr.
Si ni muongo.
Speaker, bora hauwezi kwenda wacho.
Toa huyo jamaa wenyewe wacheze.
Umosongea wanawa.
Nani wewe?
Umosongea wanawa. Umosongea wanawa. Umosongea wanawa. Leo ongea wanawa. Umosongea wanawa. Leo. Leo kama sio leo ni sasa hivi.
Tuendelee Omosh.
Mr. Speaker, uchunguzi yenye nimeona kutoka 2022 hadi saa hii tuko 1 year, William Samoei Ruto akiwa kwa kiti, umwende wazimu imeongezeka Kenya.
Ndio hii. Kila mtu ni wazimu.
Uchunguzi yenye tumefanya,
Maka macho.
machokora imeongezeka ni wengi, malaya wameongezeka ni wengi.
Umeongeza. Hata wengine wako hata wengine wako hapo.
So nilikuwa nasema hivi, kulingana na venye serikali ya William Samoei Ruto wanaongea, kulingana na venye Ruto mwenyewe anaongea, Ruto ameongea uongo 1999 plus 9 plus 9%.
Hey. 19
Yaani ameongea uongo hata kuliko miaka yake. Na ukitaka kuongea uongo kuja Kenya. Mkenya hata mwambie nataka mkono yako moja nipe 3000, anatoa. Kenya. Ruto anatuambia, na Ruto naye ana adabu, anatuambia, anaongea uongo saa hii, ikifika kesho anasahau kitu amesema, tena anatuambia ingine.
Hata kitambulisho.
So tumepimiwa akili ya kutosha.
Wakati tulikuwa tunaenda maandamano, tulikuwa tunaambiwa tukienda maandamano siku moja Nairobi tuna lose 2 billion kwa siku moja. Sasa tumekaa hatujaenda maandamano, tumekaa hatuendi maandamano.
Tenga. Tenga tenga.
Tunataka tuambiwe in Nairobi siku moja tukienda tulikuwa tuna lose 2 billion. Sasa tumekaa kama 7 months hatujaenda maandamano, hatujaambiwa wakati mwendi maandamano pesa yenye tumetengeneza ni E na E na E na imefanya E na E na E.
Winjo.
Hakuna.
Zenye zimepotea ndo.
Raila akiongea, Raila ni mzee. Na naambia watu wa Azimio, watu wa UDA hivi, we mwenye uko Kenya, mwenye unachukia Raila Amolo Odinga baba, saa hii venye siku zinakuwa, Mungu anarudisha miaka ya Raila Odinga chini.
Ndio.
Venye siku inakuwa, Mungu kama Raila alikuwa na miaka 77,
Na ile 65.
sasa hivi ni mpaka 65.
Summarize.
Na Raila hatazeeka.
Si ndio?
Raila atatoka, hatakufa, atatoka, baba atatoka hapa chini akienda mbinguni akiwa na miaka 200 na mark my word from today.
Nata hajazoeka. Summarize.
Baba ataenda, atatoka hapa akienda mbinguni na akitembea akiwa na miaka 210.
Direct. Hata zipo. Hey!
Ya mwisho nikimalizia, sisi kama watu wa Azimio, sisi kama watu wa ODM
Orange Democratic.
tunataka tupigie watu wa UDA.